Mimi na miaka 26.
Miaka 26.
Mimi nimezaliwa 2000. Yaani ukweli ni kwamba najivunia kuwa na mpenzi mzuri.
Eh?
Mpenzi mzuri. Najivunia mamangu yuko hai kwa sababu nimempoteza babangu 2010. Kuna kauli moja ananiambiaga, ananiambia wewe ni mpambanaji sana. Yaani tunaweza tukachelewa kula lakini sio kulala njaa.
Ni kweli kwa kinywa chako, inawezekana pia ulihakiwa. Ni kweli kwamba you think kwamba V ndo next Hamisa Mobetto? Yes, leo hii bana nimepakizwa kwenye yachi na content creator. Hili jambo sio dogo. Kwa kweli unaweza likawa dogo, lakini sisi ambao tunajua industry kuona leo content creator anaweza kuwakusanya wenzake wakakodi yachi wakaenjoy, sio masihara. Na hiki kimefanywa na KIREDIO, the most expensive content creator kwa mujibu wake in Tanzania. Mambo vipi mzee?
Shwari ndugu yangu.
It's your birthday week, right?
Yeah, sure.
How do you feel kuona sasa hivi katika umri wako umeachieve hivi vitu ambavyo umeachieve mpaka leo hii unaweza kuona washikaji zako kama hivi mnakula bata na nini?
Ulivyoiongea ni kama sasa nishafanikiwa.
Mkataba milioni 17 kwa mwezi hujafanikiwa. Mkuu wa wilaya yenyewe alipo hiyo hela.
Bado napambana ndugu yangu.
Hata mbunge alipo.
Ila sasa kwenye mapambano yangu kila hatua lazima usherekee kwa sababu ya maisha ni mafupi sana. Unaweza kushangaa nimetoka hapa nimeendesha gari, nimegongwa, nimefariki. Sasa mtu anasubiri mpaka yani hizo hela bora ungefanya kitu fulani, hapana. Na napiga maendeleo kiasi nasherehekea.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi sina maendeleo, sina nyumba, sija kiwanja, sijajenga, sijafanya, nina gari inanisumbua, lakini hapo kwenye gari inanisumbua nasherehekea ndugu yangu.
Okay.
Kwa sababu sijui kesho yangu.
Okay. Unajivunia nini sasa katika miaka hii? Umetimiza miaka mingapi?
Nishakimbia saa hizi.
Mingapi?
Yaani kabla tujafika uchaguzi wa 2030 nitakuwa tayari na miaka 30.
Okay. Mbona ndo mnafichaga sana umri wenu?
Asi hamna.
Shida nini?
Mimi na umri mdogo sana ambao watu hawawezi kuamini.
Ndio tuambie sasa.
Mimi na miaka 26.
Miaka 26.
Mimi nimezaliwa 2000. Yaani ukweli ni kwamba sasa hicho sasa. Ngoja kwanza nikwambie. Mimi sipendagi watu, sitakagi watu.
Sasa kwani nini?
Sitakagi watu wajue nimezaliwa 2000 kwa sababu wataniona katoto ka 2000.
Ni kweli.
Ila
Yaani wewe ni katoto ka 2000. Kwani mtoto 2000 anaanzia mwaka gani?
basi wewe nimezaliwa 99.
Ni 2000.
Yaani ndio maana mimi katika kitu ambacho sitakagi watu waone ni namba yangu ya NIDA, kwa sababu unajua namba NIDA inaanza na mwaka wa kuzaliwa.
Wewe ni wa 2000.
Mimi ndo mtu ambaye naongoza, nikienda benki labda let's say kutoa hela nikiwa na kitambulisho cha NIDA. Wanaanza, wewe ndo mdogo hivi. Na mimi nitolee hela zangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Nina miaka 26.
Okay. Unajivunia nini katika kipindi hicho?
Najivunia kuwa na mpenzi mzuri.
Eh?
Mpenzi mzuri. Najivunia mamangu yuko hai kwa sababu nimempoteza babangu 2010 nikiwa na miaka 10. Kwa hiyo mamangu bado yuko hai. Kuna watu wengi sana wazazi wao wapo. Kwa hiyo mimi nafurahi mamangu yuko hai kidogo, at least nimeanza kutengeneza fedha akiwa anaona, kwa sababu ametupambania sana. Kwa hiyo nafurahi at least nikimtumia chochote akaniambia asante mwanangu. Ndio vitu vichache ambavyo najivunia kwamba okay, nina mpenzi mzuri, nina familia yangu nyumbani, mamangu bado anapumua, haumwi, ninaingiza at least milioni 2 kwa mwezi, milioni 3 namtumia, anasema asante mwanangu. Sasa ndio kitu ambacho najivunia sasa hivi.
Okay.
Vingine nitajivunia nitakavyoendelea kupambana na kuvipambania.
Okay. So far hivi KIREDIO kwenu uko peke yako au?
Tuko watatu, mimi ni wa kiume peke yangu.
Okay.
Lakini pia mimi ndo wa mwisho kwetu.
Haujapenda kuwa involve ndugu zako kwenye ulimwengu wako uliokuwepo, kwa sababu ulimwengu wa ubunifu ndio unazalisha mabilionea wengi kwa sasa duniani.
Sasa wao ni wabunifu lakini sio ubunifu wa kwenye entertainment. Kwa hiyo nikiwaleta huku nitawatesa, afu watashindwa pia kuishi maisha yao. Mimi nadhani mama yangu sasa hivi, yani kila siku nikiongea na mama yangu lazima anihadisie tukio la kukutana na watu sokoni, kumsimamisha, kumwambia mpige kelele tumsalimie. Kwa kuna namna mama yangu ana struggle kwa sababu nimemweka sana mtandaoni tayari anajulikana mama yake KIREDIO. Kwa hiyo sasa nikaona dada zangu sasa hebu wawe na maisha yao, wasije wakaishi ile maisha ya KIREDIO.
Okay. Wanasema wenyewe kwamba wamama wa Afrika hawajuagi kama ni star au nini. Akikutana na watu sasa mpigie kelele. Mara ya kwanza ilikuwaje kipindi cha nyuma?
Sasa ilibidi nianze kumuelekeza mama baadhi ya vitu kwa sababu ulikuwa unaweza kukaa tu hivi mama anakupigia. Labda sometimes uko kwenye kikao, unaambia unakaa mama niko kwenye kikao nikitoka nitapokea ni kitu cha muhimu. Anasema mama kapata shida gani? Unaomba kikao kisimame, unapiga simu. Ongea na hao watu bwana hapa kabla sijaondoka. Ukiongea nao, tumekuta Na mama yako. Ai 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 ai. Kwa sababu baadaye kabidi mama, hebu watu ukiwa unaongea nao usiwape hiyo connection ya kwamba unanipigia na nini. Mimi nakuwa na vitu vingi na hao watu watakufuata pia ni wengi zaidi. Kwa hiyo utajikuta kwenye huu mwaka wananipigia simu nyingi sana za mashabiki zako kuja kwangu. Kwa hiyo kuna namna sasa hivi anajua anavyowatoka yeye, ananipaga tu, nimekutana na watu hivi na hivi na hivi, ananipa tu story.
Okay. The pressure is high kwenye mahusiano yako KIREDIO. Kuna namna inakufanya ujutie kumwanika mwanamke wako mitandaoni. Unatamani sasa pengine asingekuwa maarufu, mngeweza kutengeneza maisha fulani hivi, familia fulani hivi ambayo ni bora zaidi.
Sijawahi kujutia. Na pengine asingekuwa mtandaoni tusingekuwa hapa leo. Yaani pengine tungekuwa tumepiga steps lakini sio ambazo tumezipiga leo. Mimi ni mtu ambaye namu-appreciate sana. Yaani kuwepo yeye pia mtandaoni kuna mchango mkubwa sana kwa KIREDIO. Na mafanikio yangu ana asilimia nyingi amechangia. Na kila siku huwa na appreciate. Haijalishi tutaachana kesho, nikipewa mic nitasema ex wangu alichangia sana mafanikio yangu mimi kufika hapa. Kwa haijalishi niko naye au haijalishi hatutokuja kuwa baadaye, lakini mtu ambaye ana play part kubwa sana kwa KIREDIO kufika hapa alipo leo.
Kitu gani ambacho kishakufanya ukalia siku moja kati yako wewe na yeye ambacho unaweza ukashare kwa watu, kilikutoa machozi, pengine ulimuona yeye hayupo katika hali sawa ambayo pengine ilisababishwa na wewe?
Hiyo sasa ni zamani, hiyo ni kipindi cha nyuma. Of course bado tulikuwa hatujapata ile fame kubwa. Amesha play part kubwa sana. Mimi kuna kauli moja ananiambia wewe ni mpambanaji sana. Yaani tunaweza tukachelewa kula lakini sio kulala njaa. Kwa hiyo kuna situations ambazo zishawahi kutokeaga of course na nini, katikati tukalaga ada yake, unajua ile mpaka nakwambia KIREDIO nataka niende nikafanye mtihani. Hela una. Yaani wakati hivi unalewa unasema sasa mbona kama mimi ndo nataka kumpotezea huyu malengo yake. Yaani leo haendi kwenye mtihani kwa sababu tu tulikula hela yake. Kwa hiyo unakaa chini unalia unasema sasa mwanaume hapa nifanyeje? Of course tushakulaga hela yake ada na akakosa mitihani kama miwili. Baadaye tukapambana pambana, ushalia unafuta machozi, unaenda unatafuta ile hela unampa bana ikafanye mtihani. Then mitihani baadaye akaja kuifanya kama special. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mwanaume unaona okay, huyu kajitoa kwa ajili yangu. Kwa nini tena mimi leo niwe sababu ya yeye kufeli?
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo, tunapita tunapambana, tunapita tunapambana, leo tupo hapa.
Okay. Okay. Sacrifice gani ambayo ushawahi kuifanya kwenye maisha yako kwa sababu ya V?
Hivi kuna
Yeye ulikula ada yake, wewe ushafanya sacrifice gani kwa ajili yake?
sasa yani kukumbuka kwa haraka haraka hilo jibu lake la mimi hilo swali majibu yake yanaweza akawa ni baadaye sana nitayakumbuka. Mara lazima nikae chini nifikirie sana.
Hamna kitu ambacho unaweza kukumbuka faster kwamba ulikifanya kwa sababu ya V, ya hicho kitu kwa upande fulani kilikuwa kinakuumiza sana wewe.
Bado. Nadhani bado. Nadhani pia ndo inaweza ikawa ni deni sasa hiyo. Kama inabidi nifanye kitu yani.
Mwenzako alikula ada yake.
Ndio maana nasema nadhani bado, na ndio maana pia inabidi Mungu atusaidie tufanye vitu vingi zaidi sana.
Yes, mimi niliandika juzi kupitia Instagram account yangu binafsi ya Ricky Kisalala. Nikasema kwamba da V bana ndio next Hamisa Mobetto. Umeelewa? Ukaja ukacomment pale kwamba huyu ndio yani ndio next kweli baada ya Hamisa Mobetto. Japokuwa na ndio maana hawatupendi kwa sababu wanajua impact yake. Ukasisitiza kwamba atakuwa mkubwa zaidi ila kama sipoachana na wewe. Yaani hiyo ya mwisho ndio ilikuwa noma. Labda kama aondoke kwenye maisha yako. Ni kweli kwa kinywa chako, inawezekana pia ulihakiwa. Ni kweli kwamba you think kwamba V ndo next Hamisa Mobetto?
Okay, Hamisa Mobetto ni Hamisa Mobetto. V dollars ni V dollars. Ila kwenye maisha kuna watu tunawaangalia, kuna watu wamefanya vitu vikubwa kama Hamisa of course. Kuna watu wanamwangalia kwenye engo ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye kwa Tanzania kuna mahali yupo, yani hii level ambayo yupo ni level fulani vya juu. So V anaweza kufika hiyo level au hata akawa zaidi ya hiyo level. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye namwazia vitu positive sana. Amenisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna njia na mimi natamani nimuone V amepita hapa, ameenda hapa, ameenda hapa. V ni star. Kwa hiyo ni vitu vichache tu nadhani. Unajua ukishakaa naye unamuona okay, hicho usifanye, hichi fanya, hapa umekosea, hapa sawa, hapa nimekosea mimi samahani, hapa sawa, hapa tumeanguka, tunainuka hapa. Yaani ni kawaida kwenye maisha. Panda shuka, panda shuka, panda shuka mpaka tunafika tunapotaka, lakini ana uwezo wa kuwa au zaidi ya.
Okay.
Yeah.
Katika stage yenu ya kimahusiano ambayo mmefika, nani ambaye anakuwa msuluhishi wenu pale ambapo mnakuwa mmegombana?
Sasa hivi wasuluhishe ni sisi. Yaani kwa sasa hivi tulipofika tumesema ikitokea kitu chochote tuhakikishe kwamba hatulali kabla hatujaongea. Sababu mimi nakaa naye, yaani tunakaa nyumba moja, nalala naye naamka naye. Kwa kuna kipindi hapo katikati kwanza tunaweza tukagombana, yani tunalala amegeukia huku, mimi nimegeukia huku. Kwa sasa hivi tumeamua kwamba bana, sasa hivi wa solution ni sisi. Yaani hata kama tumekoseana vipi, yaani ni bora tukae chini tuongee kabla hatujasinzia. Yaani tukilala tumemaliza, tukiamka asubuhi tunaitafuta siku mpya.
Unadhani ni kwa nini watu wanaamini kwamba Kiredio anajishusha sana kwa mwanamke wake? Anatubu.
Cha kwanza mimi niko hivi, yani watu walio karibu yangu, watu wanaishi karibu ya Kiredio, wanamjua siku zote Kiredio ni mtu wa kujishusha, Kiredio ni mtu wa chini. Hata kama kuna mtu yoyote tulishawahi kupishana kauli, labda alitegemea labda mimi nitajibu ili sasa jambo liwe kubwa. Wana expectations zinakuwa tofauti kwamba mbona mwana anajishusha huyu, mbona wewe tulitegemea labda ajibu tu na ugomvi afu yeye mimi ni mtu wa kujishusha siku zote. Sasa najishusha kwa kila mtu. Iwe ni mtu mzima, iwe ni mtu mdogo, iwe ni jirani, iwe ni rafiki. Kwa hata kwa mpenzi, sometimes sasa wewe ukiwa juu, yani mkiwa wote juu mnaenda wapi? Kwa hiyo mimi nakuwa tu najishusha afu sio muongeaji. Mwenyezi Mungu naye kanipa mwili mdogo mdogo, watu wanapiga msumari. Huyu jamaa mbona yani? Kumbe ndo mtu alivyo mwili wake.
Okay. Bi tunazungumza experience kidogo. Katika umeshakuwa maarufu sasa hivi, the way ambavyo unaishi na V na nini. Haujawahi kupokea simu ya ex wako akitubu?
Okay.
Hii jamani ni Pass TV, usilalamike.
Ex wangu hajawahi kunipigia. Okay, alishawahi kunitafutaga. Alinitafutaga kwa sababu alikuwa na changamoto kidogo, yani kwamba alikuwa na changamoto ambayo alihisi mimi naweza nikamsaidia of course. Na mimi kama ninavyokuambia, hata kitokeo nimeachana na V, ni mtu ambaye nitabaki kumappreciate. Kwa hata ex wangu, sawa ni sikutoboaga kipindi hicho, lakini mtu ambaye alinishikaga mkono. Mimi nakumbuka ex wangu wa kabla ya V, nilikuwa nikikosa chakula, nafunga geti naenda kulala kwake.
Kwa ni mtu
Hata wiki. Kwa hiyo kuna nasema bana huyu hata kama tumeachana ni mtu ambaye kuna wiki nzima labda alinilisha chakula. Kwa nini simsaidie? Kwa of course kuna biashara kwa amewaza akanitafuta nimsaidie mtaji. Of course. Kitu cha hekima ambacho nilikifanya nikamuita V. Bwana ex wangu kanitafuta. Kuna moja, mbili, tatu. Of course, history pia haipendagi, history pia haipendagi. Lakini nilimshirikisha kishingo upande. Akasema amsaidie. Bas mimi nikamwambia bana mimi nitakusaidia kiasi hichi hapa, fanya biashara na nini na nini, lakini isiwe sasa kutafutana. Mimi nimekusaidia, usiniambie unaendeleaje na nini. Mimi nimetoa hichi hapa.
na yeye anakubali sasa ushamsaidia mtu.
Nani?
Yeye ex wako simu haziti.
Of course, hapo sija hata yani hajawahi kunitafutaga tena. Yaani ni mtu ambaye anawaza kwamba okay, ile hela labda alikula, labda hakufanikiwa kwenye biashara.
Kiredio. Kiredio.
Lakini kwa sababu tu nilimpa ile distance. Sasa vile kitu ambacho hakika hakuwa hivi anamsaidia ex wake, yani anaiongeaga hiyo. Na mimi of course hata kitokea leo tumeachana, mimi kesho sitosahau wema ambao umenifanyia. Kwa hiyo ukiwa na changamoto kama iko ndani ya uwezo wangu nitasaidia.
Sema watu wamemiss content zako na kina Asma.
Sawa.
Zile za nyumbani zile.
Ni muda, ni swala la muda.
Muda gani tena?
Sasa kwa ni muda, si muda tunaenda mbele.
Ndio kujibrand.
Kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mwaka ujao.
Au ndio mnajibrand? Una miss nini kwa Asma?
Kwa hiyo
Na timu yake Mama Chanja nini?
Asma na Mama Chanja na misi vitu vingi sana ambavyo havielezeki.
Kifupi tu.
Havielezeki.
Kifupi tu.
Yaani havielezeki, wana vitu hundreds.
Kwa ni wazi kwamba kwa sasa mko mbalimbali na ndio maana una miss.
Hatuko mbalimbali, tunawasiliana.
Nimekuuliza swali langu simple tu kwamba una miss nini kwa Mama Chanja na Asma?
Na mimi nimekuelewa. Ehe.
Umesema kwamba ni vitu vingi.
Ehe.
Kitendo cha kumiss inamaanisha kwamba kuna vitu fulani sasa hivi havipo kama mwanzoni, umeona vikosa, unavimiss.
No. Kilichotokea katikati, pengine kila mtu amekuwa busy. Kwa hiyo mwenzako akiwa busy lazima umiss kwamba bana kipindi kile
Kwa jinsi ambavyo mlifikia kwenye sanaa yenu na ukaribu ambao mlikuwa nao, inaweza kafika stage kwamba am communicate to that extent ukamisi uwepo wa mwenzako. Mara mwisho umempigia Asma lini?
inatokea. Mara mwisho nimeongea na Asma, ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni lini? Sababu Asma kuna kazi moja tunafanya naye. Kuna kampuni moja tunafanya naye kazi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni rahisi kuwasiliana.
Ni lini?
Yaani ngoja nikwambie tu ukweli. Yaani labda pengine sio kila kitu tutakiweka kwenye mtandao. Lakini hata iweje huko nje hatuwezi kuacha ehe.
Kwa sababu hivyo vitu vya kwenye mtandao, sikiza, hivyo vitu vya kwenye mtandao mlituonesha nyinyi. Sisi hatukuvitafuta. Nyinyi mlituonesha kwamba sasa hivi sisi ni wana. Tukiona mko karibu lazima tuulize.
Sasa kama tulivyoamua kuwaonyesha, ndio sisi tunaamua tuwaonyeshe nini next. Sio, umeelewa?
Hii inaleta picha kwamba Kiredio yuko lazima apoteze kila kitu ila sio kumpoteza mke wake, mwanamke wake,
Mimi niko lazima nipoteze kila kitu, lakini simpoteze mama yangu.
hata marafiki.
Lakini simpoteze mama yangu.
Kasoro mama tu.
Yaani mama yangu ndo mtu ambaye naweza nikaacha vitu vyote kwa ajili ya mama Kiredio.
Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaifuata uko radhi waache mashabiki zako, waache mashabiki, waache marafiki kwa ajili ya kuhakikisha wewe na mwanamke wako mnakuwa na amani, right?
Hao wote unaona hapa ni marafiki zangu na niko nao hapa.
Imekuja swali langu tu simple. Sijasema hawa.
Ehe.
Kwamba umesema kwamba
Wewe umesema marafiki, marafiki wangu ni nao hapa.
unaweza.
Siwezi.
Kwa hiyo V ni nafasi ya tatu kwenye maisha yako.
Haiwezekani.
Na ukimtoa mama yako ambaye umemsema, marafiki zako, anafuata V.
Sasa nikwambie tu ukweli, Vina naye kila siku ni mtu wa muhimu. Siwezi kujua yuko kwenye namba ngapi, lakini anaanza mama yangu, wanafuata marafiki zangu. Vi anaweza akawa katikati ya marafiki, anaweza akatoka akaplay part kama mchumba, anaweza akatoka akaplay part kama ndugu yangu. Ana nafasi nyingi sana. Kwa hiyo ukimtoa, mimi watu wangu wa muhimu, kuna wazazi, kuna marafiki, ndio maana hata leo nimewaalika hapa, tuna enjoy birthday yangu.
Kutoka chuo una rekodi vi content fulani vya kimieusho, watu wanacheka mtandaoni, jamaa na nyama nini, mpaka leo hii the most expensive artist, the richest artist in Tanzania and East Africa, anakaa kwenye kipaza anazungumzia issue ya kiredio. Hapa namaanisha Diamondplatnumz is not easy kwa ambao tunafahamu. Inakucall kitu gani kichwani ukiona the moment kama hiyo Diamond anakubali fedha iwashwe kukanusha jambo fulani linalokuhusu wewe kiredio? Content creator mmoja tu kutoka chuoni ambaye alijidondosha jukwaani baada ya mambo kuwa magumu.
Umeeleza maelezo mengi, mara nimesikia nimedondoka jukwaani, nimesikia Diamond, nimesikia vitu vingi. Anza upya.
Unajifeel vipi kuona mtu kama Diamondplatnumz anakubali fedha ya radio iwashwe, radio yake iwashwe kumzungumzia kiredio? Kwa sababu si kazi rahisi. Kuna vitu vingi ambavyo anavikaliaga kimya ambavyo ni vizito vya watu wazito, lakini akaamua kukanusha ishu yako wewe, ishu yake yeye na mwanamke wako. Kuna namna ulijihisi kwamba watu wanachokonoa nyama zinazoweza kufika kwenye mfupa?
Okay. Kwenye maisha hakuna kitu muhimu sana kama familia. Kila mtu nadhani kitu chake cha mwanzo, yani kitu ambacho anakithamini zaidi ni familia. Kwa hiyo nadhani maneno mengi yalikuwa yanagusa familia. Kwa hiyo sasa mtu maneno yakishagusa familia, lazima ujitokeze. Uone unafanyaje. Kwa hiyo of course mimi kwangu sio kwamba ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ni maneno ambayo pengine labda tulikuwa sio kwamba tunayafurahia yanavyoenda na nini. Kwa hiyo mtu anachukua nafasi yake, anaongea kwa wakati wake, na mimi nichukua nafasi yangu nikaongea kwa wakati wangu. Majambo yamepita, tunafanya kazi bado. Nimetoka kupost sasa hivi video hapa ya Joy. Nimemcollab Diamond ka accept. Ni heshima kwamba tumemaliza vizuri, tunaelekea pazuri.
Basi sawa, enjoy your birthday.
Haya kakate vipande vyako sasa.
Sema cheni nimekubali. Nimekubali cheni.
Aha, hii hapa kiukweli nilinunua 200,000. Nikatoa 150,000, nikamwambia 50,000 nitampa.
Ya tangazo.
Wewe tangazo 50, wewe masiara ni. Sio gharama, sio kwamba eti asili 800,000, ili laki hizi mbili.
200,000. Okay. Hivi ni kweli kwamba sasa hivi content creators, ile kauli yako ulisema kwamba sasa hivi tuna mzigo kuliko wasanii, ina reflect wasanii wangapi wamekodi yachi Tanzania hii?
Sasa unataka kunigombanisha.
Ni kweli wangapi wamekodi yachi?
Ngoja nikwambie. Ile kauli kuna baadhi ya wasanii haiwahusu kwa sababu kuna wasanii wana hela.
Wao wamesema baadhi
Alafu hata kwa content creators sio wote wana hela. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu sisi tunaweza tukawaonea, ndio.
wasanii.
Baadhi tunaweza tukawaonea.